Familia za Boniface Ambasu na Moses Mwaura Njau, vijana kutoka mtaa wa Kibra, zinalilia haki baada ya wana wao kutoweka siku 21 zilizopita. Kinachosalia kitendawili ni kuwa eneo walikotoweka ni tofauti na eneo ambapo pikipiki waliokuwa nayo ilipatikana. Ode Francis anaarifu.
Wiki moja baada ya maandamano ya pili na kabla ya maandamano ya 8/8, Boniface Ambasu na Moses Mwaura Njau walitoweka mtaani Kibra. Siku 21 baadaye, familia zao zingali na maswali ya walipo.
With the many abduction cases that have been going on, we highly suspect that this is an abduction.
Tunakutana na mke wa Moses akiwa na mwanawe nyumbani kwake.
Hajikosa kunipigia. Sasa nikaona hiyo si normal. Au akaanza kuniambia labda ameenda mahali. Mimi nikaona hapana. Na sasa hii mimi nateseka. Juu hadi sasa hii vitu kama Pampers mimi siendangi kazi. Naomba tu mali tu wako. Pale hata kama maybe amewekwa wamachilie tu. Juu mimi sina hati pa kuenda.
Kitendawili kinasalia kuwa walipotoweka, pikipiki aliyokuwa nayo usiku huo ilipatikana eneo tofauti na alikokuwa mara ya mwisho.
Vile wamepotea hii pikipiki, tunapata information ya pikipiki one week later, the following Sunday. Vile tulienda kwa police station ya Kibra, ya pale Kibra police station, tuliambiwa pikipiki walichukua, walipigiwa simu wakaambiwa pikipiki imekuwa abandoned area ya Toi Market.
Inasalia hofu iwapo walitekwanyara au walihusika katika mkasa wa moto ulioteketeza nyumba katika eneo hili.
Tena bado tuliweza kuonyeshwa katika network ya simu zao ziliweza kujizimia hiyo area Olympic, na area Olympic ni area tu moja na hiyo Toi Market.
Sampuli za DNA zimechukuliwa kutoka miili iliyohifadhiwa katika makafani ya City na kusubiri matokeo Ijumaa hii.
Kijana wanipatie nizike, niwachane na hiyo maneno. Mwezi mzima hajawahi patikana, ni mwizi, ameenda na mwenzake hapatikani. Si waniue mimi, wanipatie mtoto nizike.
Kituo cha polisi cha Lang'ata bado kinachunguza visa hivyo, huku pikipiki ya waliopotea ikisalia katika kituo cha polisi cha Kibra. Naam, niko katika barabara ambayo inaelekea ushirika, ambayo chuo cha wanafunzi ambao ni cha ushirika. Wawili hao waliweza kuonekana katika barabara hii mara ya mwisho, na hiyo ikiwa ni tarehe 2. Hadi sasa bado hawajaonekana. Familia sasa inaomba serikali kuweza kuhakikisha kwamba wawili hao wameweza kupatikana. Ode Francis, runinga ya Citizen, Kibra.